Chili na MC Pilipili. MC Pilipili.
Chili chili za MC Pilipili, washa washa, oh my gosh. Leo nimeamua kupunga upepo kuweza kuhakikisha kwamba lakini bado nazipata habari zile ambazo zimekuwa vichwa vya habari. Naanza na gazeti la Mwananchi katika
Chili na MC Pilipili. MC Pilipili.
kwa taarifa yako. Kwa taarifa yako. Sasa kwa taarifa yako, asali ni chakula pekee cha asili kisichooza. Yaani unaambiwa asali unaweza ukaiweka ikatulia, ukaiweka ikatulia hata mwaka. Kwa mwaka ukaja kula hata mwakani, alafu ikawa ipo tu. Maana tu umeweka vizuri asali ya bibi. Kwa hivyo hata ukiwa na baby ukawa unamuita honey, yani kama ni asali na yeye pia anaoza ama hataoza. Serikali yarejesha shilingi 8,500 kwa wanafunzi vyuo vikuu. Unaambiwa watu walikuwa mpaka wameandamana, wameshika, wameenda bana, tunaitaka bana hiyo hela bana ije bana. Shilingi 8,500 tu kwa wanafunzi vyuo vikuu. Naambiwa hata hela ikibaki hata hela ndogo lazima urudishe. Sasa mimi unaambiwa bwana, mamangu alikuwa amekuja ametoka Dodoma. Alafu amekuja tukawa tumeenda naye kula chakula. Sasa sisi tumekula chakula tumemaliza, mimi ile tip. Na sio zile tip zile mama baby nenda nayo, naambiwa mhudumu nenda nayo. Nikamwambia mhudumu mmoja bwana nenda nayo shilingi 1000. Bwana mama kwani alielewa? Mama ametoka Dodoma anaelewa utaratibu wa tipu. Nakwambia akamfuata yule dada akamwambia, dada naomba ile 1000 yetu. Mtoto akatoa, akaondoka nayo. Na bwana hao walipoambiwa shilingi 8,500 haijatosha. Bwana watu wamefunga safari mpaka kule kuhakikisha kila mmoja ni lazima arudishiwe. Ni baada ya malalamiko kutoka vyuo mbalimbali kuingiziwa fedha pungufu, na Daruso iliagiza wanafunzi wasaini fomu za mikopo. Lakini waganga wa jadi wanavyowafilisi wanaosaka utajiri na bahati imeendelea katika ukurasa wa 34. Donald Trump amejipanga kukataa matokeo ya Marekani. Of course Donald amekuwa akijenga, akiweka kila anapokuja anasimama, yeye pamoja na mama yule katika uchaguzi ule wa Marekani amekuwa akiweka kwamba bwana ataweza kweli wala kwamba muamini amini hivi. Lakini polisi imeua wawili na imekamata SMG 7. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Mwananchi.
Chili na MC Pilipili. MC Pilipili.
Lakini ukiangalia katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, serikali yapunguza deni la mifuko ya hifadhi ya jamii. That's very nice. Vita ya kukabili njaa yatangazwa. Kwa hivyo watu wanaambiwa wanataka waanze kufanya mazoezi sasa, Mambo ya njaa njaa na nini, ile mambo ya msosi usi unakula, si unabakia unamwaga si nini, na serikali inasema vita ya kukabili njaa imetangazwa. Halmashauri zinatakiwa kuimarisha mifumo ya kuhifadhi chakula, mamlaka za maafa zinatakiwa kujiandaa kukabili dharura itakayojitokeza. Msosi hivyo kulaje msosi yani? Unaambiwa bwana hali imekuwa tete, Hali kama hali yenyewe imekuwa ni ngumu. Bwana mimi nilikuwa nakula chakula na mdogo wangu na kaka yangu. Sasa unajua ndio nimekuwa chakula alafu nyama. Mimi nilikuwa mpaka nikaa nafikiria hivi unapokula chakula hivi nani alianzisha kwamba kwa nini ukianza chakula usianze na tonge nyama? Yaani unachukua tu tonge nyama. Ni mpaka labda muwe kuna msiba hivi ama harusi. Unajua zile mko kwenye sinia hapo inaitwa sinia afu mnazunguka hivi. Bwana tonge la kwanza naenda kwenye nyama. Lakini wewe mwenyewe ukipewa chakula chako sijui kwa nini unaanza na wali taratibu, unakula pande huu, afu unabaki mdogo na nyama unakula mwishoni. Kwa nini nyama unakula mwishoni? Basi mimi kakaangu alikuwa anaitwa Christopher bwana alikuwa pande cha mtu mzee tumeletewa tunakula kama watatu. Tumekula tumekula, tumekula kila mtu anabaki na nyama yake. Bwana, umeme ghafla ukakatika pap. Ulipokatika nikaanza kupeleka mkono nishike nyama. Yaani mkono nimepeleka nikashukia nimeshikwa pap. Unajua umeshikwa pap alafu mtu kukupiga akupiga anakuambia tulia hivyo hivyo mpaka umeme urudi. Sababu mama ukirudi pale rafiki yangu ndio kwenye hali gani hapo umeme ndio unarudi pale. Unaambiwa vita ya kukabili njaa imetangazwa. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Majambazi hatari wameuawa, bunduki 7 zimekamatwa na kuna kesi ya Mchina wa meno ya tembo ambaye mwenyewe pia anatakiwa kusikilizwa leo. Januari pia ameng'aka kukauka kwa mto Ruaha, sio mto wa kulalia lakini mto ambao maji yanapita. Water coming through. Watu wasioona wameomboa vifaa. Kesi ya Mchina wa meno ya tembo naye pia kusikilizwa leo. Kesi inayomkabili raia wa China Yang Feng Glan na wenzake wawili kuhujumu uchumi. Biashara ya meno ya tembo yenye thamani ya shilingi bilioni 5.4 inatarajiwa kuanza kusikilizwa leo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Ndugu zangu wa China, Wachina bwana wana mambo, yani Wachina unajua sometimes wanaweza wakatumia hata pasipoti moja watu watano. Wote wana macho madogo, wote wanafanana, yani wote sura ndio hiyo hiyo moja.
Chilichili na MC Pilipili. MC Pilipili.
Polisi wameua majambazi lakini pia wamekamata bunduki 9. Hii habari ambayo imepewa nafasi kubwa katika sehemu nyingi. Majaliwa aonya wadaiwa sugu NSSF, ukurasa wa pili. Na habari kubwa ni vilio ukosefu wa dawa. Sio ile dawa lakini dawa, ukosefu wa dawa, vilio, ukosefu wa hali inazidi kuwa mbaya hospitalini, wagonjwa wanataabika, waganga wakuu wajivua lawama, serikali na. Kwa hiyo naomba wananchi mjitahidi kutokuumwa, jizuie. Hata ukipata malaria jizuie usiumwe. Yaani jizuie kwamba bwana tupatisikie bwana naomba nisiumwe kwa sababu dawa hamna. Mbona dawa hapa, labda mwenyewe utumie dawa za mitishamba ama kikombe cha babu ama utumie dawa kama dawa ya meno labda. Lakini unaambiwa dawa zenyewe kama dawa, kuna vilio na ukosefu wa dawa mkubwa sana. Mbeya, kaimu mganga mkuu wa hospitali ya mkoa wa Mbeya Dr. Yahya Msura alikiri kwamba wanakabiliwa na uhaba kwa baadhi ya dawa. Wanafunzi pia walia njaa nchi nzima. Majaliwa ameonya wadaiwa sugu NSSF. Of course hizo habari ambazo zimekuwa kubwa sana. Video ukosefu wa dawa, wanafunzi walia njaa. Hizo ndio habari of course ambazo zimeweza kuangaziwa sana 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 hapa nyumbani Tanzania, katika habari nyingi sana ambazo zimeshika hali ya juu.
Chilichili na MC Pilipili. MC Pilipili.
Chili chili za MC Pilipili. Oh my gosh, kila siku asubuhi subscribe kwenye channel yetu, lakini pia endelea kuangalia video nyingine za na clip za harusi pamoja na za ucheshi nyingi ambazo zitakuacha hoi. Mimi ni MC Pilipili. Washa washa. Oh my gosh.
Chilichili na MC Pilipili. MC Pilipili.